Bidhi Bwana njia zako, naye ataongoza mapito yako. Katika kila jambo muulize Mungu jamani, kama ni mapenzi yake utende jambo hilo, ili mambo yakikuharibikia usimlaumu Mungu. Mungu wetu, usimlaumu jamani.
Ni makosa yako, usilaumu Mungu, Mungu anakosa, jilaumu mwenyewe. Ni makosa yako, usilaumu Mungu, Mungu anakosa, jilaumu mwenyewe.
Wataka kujenga nyumba, kama ni upande gani muulize Bwana. Wataka kuanzisha biashara, usirukie tu kwa sababu wengine wanafanya. Wataka kuolewa na ndugu ama kuoa dada, muulize Mungu kama ni mapenzi yake, ili ukiwa katika jambo hilo usimlaumu Mungu na kusema Mungu ameniacha. Mungu hawezi kukuacha kabisa, ila uangalie sana.
Ni makosa yako, usilaumu Mungu, Mungu anakosa, jilaumu mwenyewe. Ni makosa yako, usilaumu Mungu, Mungu anakosa, jilaumu mwenyewe.
Kuna watu ambao kazi yao ni kulalamika na kusema Mungu ajibu maombi yao. Ukimuuliza uliomba lini, atakwambia mimi nilistaafu katika maombi, niliomba sana nimechoka. Sasa nauliza jamani, ni kosa la nani? Ni kosa la nani? Ni kosa la kweli.
Ni makosa yako, usilaumu Mungu, Mungu anakosa, jilaumu mwenyewe. Ni makosa yako, usilaumu Mungu, Mungu anakosa, jilaumu mwenyewe.
Dada, umengojea kuolewa, unamwambia Mungu mbona umeniacha Mungu we? Lakini tabu si Mungu, ni tabu ni wewe dada, na mdomo wako unarudisha mambo ambayo si mazuri. Hasira zako ni kama pilipili. Ni ndugu gani ambaye atachukua pilipili nyumbani? Usimlaumu. Ewe ndugu yangu, wataka kuoa, umesema nimekosa dada, na tabia yako ni mbaya. Unatengeneza kau kitu, nafikiri dada aliokoka takubali. Usimlaumu Mungu, ajilaumu mwenyewe. Jilaumu mwenyewe.
Ni makosa yako, usilaumu Mungu, Mungu anakosa, jilaumu mwenyewe. Ni makosa yako, usilaumu Mungu, Mungu anakosa, jilaumu mwenyewe.
Ewe mke uliyeolewa, unamlaumu Mungu kwamba nyumba yako inaharibika. Unalaumu kwamba Mungu anakuacha. Mungu hajakuacha. Unasema mme anataka kunifukuza, lakini ni tabia yako. Mme akiingia nyumbani umkaribishi, umenuna wewe. Unafikiri mme gani atakaa na mtu amenuna kama atura? Nataka nikwambie mama, Biblia inasema mke mwenye hekima hujenga nyumba yake, lakini mke mjinga huangusha nyumba yake kwa mikono yako. Usimlaumu Mungu, jilaumu mwenyewe mama, jilaumu wewe na tabia yako.
Ni makosa yako, usilaumu Mungu, Mungu anakosa, jilaumu mwenyewe. Ni makosa yako, usilaumu Mungu, Mungu anakosa, jilaumu mwenyewe.
Sababu Mungu hayuko ni kwa sababu ya ujinga wao. Mzee akiingia nyumbani hakuna hata kuambiwa karibu nyumbani, mzee umechoka. Anaambiwa sukari hakuna, majani hakuna. Kabla mzee hajakaa chini, mama anaanza maneno. Usimlaumu Mungu kama unafukuzwa nyumbani. Jilaumu, jilaumu mwenyewe, jilaumu mwenyewe mama na ujinga wako.
Ni makosa yako, usilaumu Mungu, Mungu anakosa, jilaumu mwenyewe. Ni makosa yako, usilaumu Mungu, Mungu anakosa, jilaumu mwenyewe.
Angalia sana, usije ukaanguka. Omba sana na kuchunguza maisha yako, usipatwe na hii ujinga mama.
Ewe mme umetesa mke wako, akikwambia nataka kwenda ni kwa sababu wewe ni mkali. Umekuwa nyumbani kama simba, hata umwambii mama pole, mama nakupenda. Sasa wasema Mungu hayuko nyumbani, lakini ni tabu yako. Ujinga wako ndio unafanya mama atake kuenda.